Mambo vipi? Karibu tena kwa Majambi Viwanjani ambapo tunajua mambo yako fresh bana, tukiangazia masuala mazima ya hii janga kuu la corona ambayo linampeleka watu mchaka mchaka bana, lakini hatutakosa kukupea habari za sport, manake sisi hapa ndo nyumbani, Majambi Viwanjani ndo nyumbani, ushaona bana. So nasema hivi, ni muda wa mikeka, najua pa kuweka mkeka wako bana, ushaona bana. Kuna story fulani hapa inatambaa mjini, ushaona bana. Hii jiji letu Nairobi ni jiji ambalo ni kubwa sana, ni jiji ambalo ni kubwa sana na vitu huwa zinasambaa kwa udogo sana. Ushaona kitu kidogo kinakuwa ni story kubwa. Na kuna story fulani hapa imeenea, nataka kukuchambulia fulani hivi ya klabu fulani hapa nchini ambayo tunaijua klabu kubwa, ushaona bana. Kuna madai fulani inasemekana, manake kuna taarifa fulani imetokea na Nairobi News, ushaona bana, ile gazeti ya Nairobians News, ushaona bana, inasema kwamba klabu ya Gor tu, nikisema klabu ya Gor unajua namaanisha nini. Ushaona klabu kimoja kikubwa hapa nchini Kenya ambacho huwa kina wafuasi wengi na kinapendwa sana, wanahenzi kile klabu chao, ushaona bana. Kuna story fulani inasema kuna kampuni moja ya betting kutoka kule nchini Nigeria. Tunaijua, nikizungumza nchini Nigeria unajua nazungumzia nini. Ni ile kampani ambalo limeamua kusponsor ligi ya Kenya kupitia FKF, yani nazungumzia BetKing, kitu kinakwenda kwa jina la BetKing. Wamekuja wakasema walikuwa wamekubaliana na timu ya Gor, ushaona bana, wakuwe wadhamini wa zile shati zao, ushaona bana, ziwekwe pale kwa kifua venye unaonanga majina yamebandikwa pale kwa kifua za zile t-shirt za players, ushaona bana. So wale bingwa wanasema hivi, wanasema walikubaliana mkataba wa milioni 30 na wakapea wale officials wa Gor milioni 10 kama down payment, ushaona msee bana. So bonge la story inasemekana wale jamaa walisepana zile pesa na wakaamua kubandisha ule mkataba wakaupea kampuni lingine la hapa nchini ambayo inaitwa BetSafe. Ushaona bana, kitu cha kama BetSafe. Ushaona bana. Manake waliona wale jamaa wa BetSafe ni kama wameongeza milioni 20 juu ya zile 30, ushaona bana. So wakaamua kuondokea ile BetKing, na cha kushangaza ni kwamba wale jamaa wajarudisha hela za wenyewe, ni wale officials wa Gor, ushaona bana, wajarudisha pesa za wenyewe. Lakini swali nyeti ambalo linaibuka hapa ni kusema kama Gor kweli wale officials wao walipata zile hela na venye tumeona players wao wakihangaika, officials wakihangaika, kutakuwa vipi? Ni kama hii imetupia uwazi fulani, ni kama wale chairmans wa klabu fulani hapa nchini Kenya wanakuangi na ule uwazi na zile deal ambazo wanazifanya, manake kama wasemi na tumeona juzi wakisema watataja ni pesa ngapi wamesaini na zile kampuni, ushaona bana. Sasa hii inatupea sura kabisa, ndo manake ligi kuu ilikuwa ikikosa ile sponsorship. Kama hawa ndo watu tunao kwa clubs zetu wanafanyia kampuni hivi na wale ni washikadau, ndo maanake nasemanga kila siku wao wanasimamia hizi clubs wanakuanga na self of interest, ushaona bana. Yani mtu ako na ile ubinafsi, anataka yeye mwenyewe akule, players wakuli, hakuna mtu mwingine ana benefit kwa club, na wanatuambia ati wao ndo wanasaidia club. Unasaidia club vipi kama deal itakuja ya milioni 30 mmekubaliana? Hata kama uliona kuna deal nyingine nzuri kutoka kwa ile kampani mnasema inakwenda kwa jina la BetSafe, si ungeamua uregeshe milioni 10 za wenyewe kuliko kukaa na pesa za wenyewe? So hii ni inachorea yani wale mafans wa Gor picha mbovu kabisa, na ni kitu ambacho tunasema ni kitu kibaya kama kwa sports bana. So maswali itabaki, je, wataregesha hela za wenyewe? Maanake zile ni hela za wenyewe bana. So mpangoni nitakuwa nikifuatilizia tujue mambo itakuwa vipi, lakini ni kama wale jamaa washazama ndani ya koti na ni aibu sana, ni aibu sana maanake tunajua wale viongozi wa Gor wamefungia watu nje, ushaona wakisema makaratasi sijui ni lazima ukuwe na ile shahada ya chuo kikuu ndio uweze kugombea. Huu ndio ukumbavu bana, mimi nauita ukumbavu maanake kama huu ndio ukumbavu, mna sign deals na watu na mnakula zile hela na mtaki kukua ile transparency, yani hamtaki kukua uwazi mpaka mafans wajue ni deal ya pesa ngapi imesainiwa, itafaidiaje mchezaji, itafaidiaje club. Hii ndio ukumbavu, maanake tutaona tutabaki kuwa pale pale na pesa inaenda kwa mfuko ya watu wawili ama watatu kwa klabu. So si klabu itakuwa ina benefit na Gor itabaki ama Gor ama club chochote kama hizi ndio tabia zinaendelea kwa hizi club zetu, zitabaki kuwa tu hivi maskini, maanake club kama Gor inastahili kuwa na stadium yake, inastahili kuwa na standard bus yake kuliko zile za FC na Wazito. Ushaona bana. Na hizi ni vitu tunashindanga tukizungumza kila siku. So ni kitu cha aibu sana kwa wale officials wa Gor bana.
So tutaachia mafans tujue mtasema nini, lakini kama kwa maoni weka hapo chini bana kwa comments tujue mambo itakuwa vipi. Maana hii ni kitu ambacho kikome bana. Ile Gor ni timu kubwa bana, mnatufanyia yani ushenzi mgani huu jamani? Hamna utu kabisa, hamna utu jamani, officials wa Gor hamna utu bana, hamna utu. Hii kitu imeudhi sana maana sasa kama hivi ndo wachezaji kila siku wanahangaika huku, hata hamna hela bana, na nyinyi mnakuja hapa mnachukua milioni 10 mnaweka kwa mifuko zenyu bana. Ah, huu ni ukumbavu bana, huu ukumbavu. Mimi nimesema ni ukumbavu, hata mkitaka njooni kwangu bana, mimi huu ni ukumbavu. Maanake kama players hata pata hela yake, tumeona hata players wengine wakifungwa kwa hoteli hapa, Jogoo Road hapa. Alafu mnatuambia sijui nini nini. Bana, kaeni kando, watu wengine waongoze club, si lazima nyinyi ati mkuwe sijui ndo maloya ndo kusema nini ati ni lazima muongoze vilabu. Huu ni ukumbavu wa hali ya juu, mnatengeneza pesa kupitia club za nchini Kenya. Na chenye sisi tunataka, hata kama mnakula zile pesa, make sure club is running the way it's supposed to be run. Unaona? Msianze kutuletea upuzi hapa. Msianze kutuletea. Maana sisi tunataka kwenda stadium, tunataka kuona game zetu tukicheza na internationals zinajaa bana. Lakini kumbavu huu kumbavu ndio unafanya mafans hawezi enda kwa stadium. Mafans hawezi waka benefit from their teams because kama club kitakuwa na kimekita mizizi, kuna wale fans pia watapata kazi kupitia hicho club. So huo ukumbavu ni lazima ukomeshwe kupitia vilabu zote, si Gor peke yake. Na hiyo ni ukumbavu wa hali ya juu. Mimi nimesema bana, mkitaka njooni kwangu, hakuna kitu mtanifanya. Ati mnasema hapa uchaguzi ni lazima ukuwe uchaguzi, sijui uchaguzi ati degree degree. Degree ni ya nini? Degree ya kwenda kuiba. Kama umesaini mkataba na mtu umekubaliana ni milioni 30 na umeona ile deal yake iko chini na kuna mtu mwingine amekuja na ofa iko juu, mwambie bana, tumepata mtu mwingine ameongeza hela. Kama utaongeza, wacha tuachane na udhamini wako. Unaona? Nachukua pesa zako ndo hizi, tuondoke. Lakini si kukaa na pesa ya mtu kwa mfuko yake bana. We vipi nyinyi? Hii ndo maana kila siku KPL ilikuwa inakosa sponsorship. Ni uongozi mduni kama huo. Huu ni uongozi mduni. Nimesema uongozi mduni kama huo. Maanake itakuwaje deal inakuja because of self interest, wewe unataka ukule pesa fulani iende kwa account zako, sijui zikasaidia na sitaki kusema familia ya mtu. Huku mbavu aina gani? Instead we grow something, our league becomes big, we employ more people. Tunashindanga hapa tukisema ati vijana wana kazi, vijana wana kazi. Na hiyo ni sekta moja, hiyo ni industry moja ya kuemploy more than even 40,000 vijana. Na mnasema vijana wana kazi, vijana wana kazi. Nyi wenyewe mnaiba pesa bana za club. Hii club hiyo 10 million ingetengeneza training ground ya Gor kuliko kukuja kila siku hapa Camp Toyoyo mnalipa 5000. Nyinyi tumieni akili officials wa Gor bana, msitubebe ujinga. Sisi mafansi tumechoka, na tukichoka tutawatoa kwa ofisi. Wachana na hizo mnasema degree hapa. Degree za kwenda mbinguni ama za kwenda wapi? Shenzi nyinyi.